Waja wameanza kumchokoza tena Zuchu jamani. Sijui ni kwa nini kuna watu ambao hawataki amani kwa binti huyu. Yaani wakianza tu kuona kautulivu kidogo kwake wanaanza kukorokochoa korokochoa mambo ambayo wanaona kabisa kwamba mtu kuyashuhudia lazima tu utaumia, hata kama hautaongea kitu ni lazima tu utaumia. Kwa hiyo kuna maisha fulani hivi ambayo anayapitia Zuchu, hakika mwanamke mwingine asingeweza kuyaishi, na ndio maana wakaweza hata kumtunga jina la King'ang'a. Kuna wengi sana wanahisi kwamba ni King'ang'a pale kwa Diamond Platnumz, lakini you never know by the way kwamba kuna mengine pengine anapitia, yani anajua kabisa ni ya kumtikisa tu ili kupoteza imani yake ama uvumilivu wake. Unajua kuna jambo linaweza likatokea, unaona kabisa hili linakuja ili kunivurugia amani. Kwa hiyo wewe pia usipokaa ama usiposimama vizuri, hakika linaweza likakutoa kwenye mstari alafu ukaondoka hapo, na wakati ni sehemu ambayo ulitakiwa kubaki. Kwa licha ya uvumilivu ambao Zuchu anauonyesha kwa Diamond Platnumz na licha ya maneno mengi ama visa vingi anavyovipitia kutoka kwa watu mbalimbali, lakini pia na vituko anavyovipitia kwa Diamond, bado ameendelea kubaki. Lakini kuna namna Gigi Money hapa amekuja na jambo ambalo watu wengi sana wamehisi na kutoa mtazamo wao ama maoni yao kwamba bidada huyu anatafuta tu fujo ama anatafuta ugomvi kwa Zuchu, kwa sababu kuna kipindi walizinguana hapa Gigi Money na Zuchu, na hapo ni kwa sababu tu ya ule ujumbe ambao Mange Kimambi alitoa kodi na kusema kwamba Diamond Platnumz na Gigi wana uhusiano wa kimapenzi na mambo yao wanayafanyaga pale pale mjengoni na Zuchu akiwepo, kwamba yani Zuchu yupo humo humo, sema tu ndio hivyo, nyumba kubwa, kwa kuna vitu vinaweza vikafanyika sehemu nyingine na wewe usijue nini. Gigi Money aliandika Mange Kimambi aliandika maneno mengi sana, na ndipo hapo sasa jina la King'ang'a lilipoanzia na kukawa na ugomvi fulani kati ya Zuchu pamoja na Gigi, lakini pia hata ushikaji uliokuwa hapo kati ya Diamond Platnumz na Gigi pia ulikufa, kwa sababu watu walikuwa ni washikaji kwenye mapatipati nini kwenye nini nini, yani walikuwa ni watu ambao yani wanaongea, wana have a fun vibe kama lote kukutana nini, lakini ni kitambo kweli kweli hatujapata kuwasikia ama kuwaona pamoja. Kwa hiyo Mange aliweza pale kuchafua hali ya hewa nini, Zuchu naye akaja juu nini. Sasa leo hii bana Mange Kimambi Gigi Money ameweza kutoa ujumbe fulani ambao pia ukimuonyesha yeye pamoja na Diamond Platnumz, yani ameshaka video ambako yuko na Diamond Platnumz pamoja na Jux pembeni. Ni video ya muda kidogo kipindi kile walivyokuwa na uswahiba bado na Diamond Platnumz, lakini ujumbe wake ndio ambao umezua gumzo kweli kweli. Hivi inakuwaje ukamuota mwanaume wa mtu na ukadhihirisha kabisa wazi kabisa kwamba umemuota? Si ni utani huo wa ngumi ama ni ugomvi ambao unaona kabisa kwamba huu ni ugomvi ule ule yani. Kwa ndicho ambacho kimetokea hapa. Gigi Money ujumbe wake umezua maswala tu, anasema jamani, hebu mshikilieni Zuchu kwa alipo asije akaanguka kwa pressure mtoto wetu, kwa sababu watu yani hawampumzishi, kidogo tu anaanza kuzua hili, kidogo tu anasema hili, kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi. Sasa Gigi yeye aliandika kwenye hiyo posti ambayo ameposti video yuko na Diamond Platnumz na vibe la kutosha nini, ilikuwa ni party kama kitu kama iko. Yeye ameandika, I swear nimemuota Nasib jana, mimi nimekumisi kichaa wangu, what I know is we love each other, mengine mtajijua, kikubwa tajiri anuniwi, bila kusahau nampenda vile vile na wala sio lazima tuwe karibu kama zamani. In short, mimi ni kipenzi cha wakaka wote Tanzania. Hutaki bishana na fuvu lako la kichwa. I miss this vibe, I miss his vibes. Ila nyie Diamond Platnumz is my favorite kwenye upande wa bata. Sijawahi kuboreka naye wala hajawahi kuniboa, basi tu watu hawapendi kula vizuri na ndugu zao, ila bwana vibe la house party ni unyama mwingi unaendeleaga. Unaona, yani kwamba hapa sasa anasema kwamba amemuota Nasibu, yani amemuota Diamond Platnumz, lakini pia anadai kwamba amemisi. Sasa hii inaweza ikawa ni njia kama ya kumuomba msamaha hivi Diamond, kwa sababu iko kitu pia ndo kiliwaweka mbali. Yaani Mange mara baada ya kutoa ile kodi ya Gigi kudate na Diamond Platnumz, ndipo hapo sasa umbali ukaanza na vitu vingine kama hivyo, Zuchu naye akakasirika, hivyo mambo yakawa si mambo. Kwa hiyo anasema eti amemuota Diamond na amemiss, na kila anachokijua ni kwamba hao watu wanapendana. Yaani anachokijua yeye anampenda Diamond na Diamond anampenda. Hayo mengine mtajijua wenyewe, kikubwa tu tajiri anuniwi. Kwa hiyo yeye ni kwamba hawezi akamnunia mtu tajiri kama huyo. Wanaume wengine sawa anaweza akawanunia, lakini anachokijua wao ni kwamba tu ni yale tu ndo mambo yaliweza kuwavuruga. Yes, lakini ni watu ambao wanapendana, unaona. Lakini vile vile anasema kwamba tajiri hawezi kununiwa. Yeye anasema anampenda hata kama Hawako tena na ukaribu kama zamani, ila yeye ni anampenda tu kwanza, yeye ni mpenzi, ni kipenzi cha wakaka wote. Yani wakaka wote Gigy anakuambia mimi yani wananipenda tu. Unaona eh? Kama hutaki utajua mwenyewe, lakini amekiri kwamba Diamond ni favorite wake. Yani kwenye masuala ya batabata nini, yeye anasema anampenda sana Diamond, yani hiko ndicho ambacho anamkubali na hajawahi kumboa wala nini. Sasa ujumbe ukiutafsiri kwa namna nyingine ni kama kuna kitu kweli kilikuwa kinaendelea hapo, unasemaje unamuota mtu? Alafu kwa nini useme I know we love each other? Una uhakika gani kama ni kweli huyo mtu anakupenda? Unaelewa eh? Kwa hiyo ni kama anaomba msamaha, ni kuna vitu ambavyo ni kweli kabisa amevimisi kwa Diamond Platnumz. Sasa wengi sana wameweza kucomment hapa. Yes, comment nyingi sana, wengine wanajiuliza kwamba ni kwa nini Gigy ni kama unamchokoza tena hivi bibi Zuchu wakati kanyamaza mdada wa watu. Unaona, kwa nini basi unafanya hivi? Huyu amecomment akasema, we mzuri sana Gigy, sema una mambo mengi sana, Chibu anakuelewa pia, hata sisi tunaona wewe ni pisi moja, sema pisi isiyotulia. Unaona. Mwingine alicomment akasema kwamba tatizo Gigy ni mnyamwezi kwa sana, hata ukimchukia ni kazi bure. Ni kwamba yani kuna watu wengine ukiwachukia ni kazi bure, yani ni kwamba yani wao ni kuwachukia nini, haiwezekani. Huyu anasema hiyo ndo siku ulioliwa na simba, sema ukweli ushamisi. Unaona eh? Kwa hiyo ndo hivyo kwamba hii hapo ilikuwa ni house party na elekea ilikuwa ni kama party fulani hivi nyumbani kwa Diamond pale. Ndio maana anasema hiyo ndo siku ambayo basi mlifanya hayo mambo na nani, na Diamond. Wao anasema kwa kweli tajiri hanuniwi, alafu maisha mafupi, if you can fight them join them, that's only way. Wao anasema nafasi yako kachukua Ankoti. Unaona. Mwingine alicomment akasema kweli bosi hanuniwi ndugu yangu. Mwingine akasema Gigy kipenzi changu unamchokoza Bimsumi. Huyu anasema da, Zuchu ana maadui wengi sana, yani kwamba anaamini kwamba hata huyu Gigy pia ni moja kati ya maadui wa Zuchu, ndio maana basi imetokea Gigy amefanya hivi ni kama kuendelea kumchokoza Zuchu na vingine na vitu vingine kama hivyo. Huyu anasema hapo ndipo vita ya Mange na Zuchu ilianza. Kumbe hata vita ya Mange na Zuchu ndio ilianzia hapa. Lakini mwingine alicomment akasema mwingine alicomment hapa akasema tunaanzaje kukununia? Huyu anasema ni huyu jamaa. Ehe jamani, anyway mambo mengine siwezi kuyasoma maana watu wamecomment vitu ambavyo we kwenda hewani ni shida. Lakini so far huyu anasema Diamond msamehe dada, mrudi kama zamani, vibe lenu lilikuwa poa sana da. Msamehe bana Gigy, anajua kukubrandi sana na for sure anakukubali Diamond. Kwa hiyo huyu naye pia ni kama anamuombea msamaha nani? Anamwombea msamaha Gigy, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema inabidi tukemee pepo kile kichawi kitoke mle kwa Nasibu, maana toka kameingia kwenye maisha yake kamepoteza mvuto huko Wasafi. Yani kumepoteza mvuto huko Wasafi jamani. Kachawi ni na kichawi ni nani? Na maana ni Zuchu. Anyway, huyu mwingine alicomment hapa akasema kwamba kodi imeisha, sasa tutaona mengi. Anasema bwana Gigy huenda kodi imeisha, kwa hiyo kuna namna anaanza hapo. Huyo anasema limradi Zuchu avunje TV, yani kwamba Gigy unamchokoza Zuchu ili tuanze kufanya vurugu. Unafahamu hasira za Zuchu huwa ni za kuharibu haribu vitu, yani huwa haongeagi, lakini kuna namna huko nyumbani kuna kuwaga na pata shika. Kwa hiyo namwambia wewe, ili mradi tu nataka Zuchu aanze kuvunja TV hapo, mwanze kusema kwamba amefanya vurugu na nini. Kwa hiyo wengi sana wanahisi kwamba Gigy ameanza kumchokoza Zuchu, yani hatakagi tu. Anasema Zuchu, mama nakupa maua yako, ulijua kuvifyeka hivi viinzi, sasa tumepumua. Kwa hiyo hivyo ndivyo comment zinavyosomeka, ni nyingi mno, lakini kutokana na huu ujumbe wake hapa wa Gigy kusema amemisi Diamond and anachojua ni wanapendana nini, na unafahamu ugomvi mkubwa ndio ulianzia hapa Mange kutoa kodi ya Diamond Platnumz pamoja na Gigy Money. Kwa hiyo mambo yakaanzia hapo, Zuchu akatukanana sana na Mange, lakini pia akatukanana na Gigy, yaani mambo yakawa shaka la bagara na vitu vingine kama hivyo. Na pale Zuchu kweli alicharuka kweli kweli mara baada ya hayo yote. Kwa hiyo na akaanza kuitwa king'ang'a kupitia ile ile posti. Kwa hiyo leo hii Gigy Money huyo huyo adui anakuja tena kuzungumza habari za kumuota Diamond. Jamani, kwa wewe kuweza Zuchu jamani. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni